Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi kwelikweli kwenye akaunti ya Instagram ya Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kuwa amemposti huyu mdada mwenye kwenye Instagram anaonekana na mwili fulani hivi amazing safi, lakini kwenye real life au maisha ya kawaida anaonekana ni mdada ambaye ana kitambi, ana obesity, au sio?
Maisha halisi. Okay. Kwa maana yake ndo maisha, anamaanisha kwamba ndo maisha ya Zari the Boss Lady. Kwamba akiwa Instagram wanamuona hivyo modo nini, tumbo alipo, hana kitambi, lakini ukimuona live ni mnene, tumbo lipo. Hiyo ni Mange Kimambi ameamua kununua ugomvi kwa pesa ambayo yeye anasema mpaka itakapoisha pesa yangu ndo taacha kumchamba.
Sasa hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Mange Kimambi baada ya kuposti hizo picha akaja akaandika kwamba mambo ya shangazi yake Diamond haya, akiwa Insta ako Beyonce, akiwa Dar es Salaam ako Asha Boko, Commander in Chief of Editing. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba Lokola alisema mikono yake imetepeta kama chapati za kumimina. Huyu hapa akaja akasema kwamba wanaosapoti Zari sijui ni Watanzania wajinga wa aina gani jamani, wanawatafakari na sipati jibu. Anawatukana kila siku ila wamo tu. Anasema Watanzania kuna baadhi ya Watanzania ni wajinga sijawahi kuona. Alafu mtu anatukanwa wa kwetu, mijitu ni Mitanzania inasapoti Wema kutukanwa. Anasema hebu Zari aje amtukane Huda Boss Chiki, alafu aone Wakenya watakavyomchezeshea kindumbwendumbwe.
Ndumbwe ndumbwe.
Hapa akasema kwamba anajiita Ndege, amesema kwamba we love her the way she is, hata kama kwa Asha Boko. Huyu ni timu Zari wetu.
Kwamba wenyewe wanampenda alivyo, hata kama mtamuita Asha Boko, muite nani, lakini sisi yeye ashaamua kumshabikia Zari the Boss Lady no matter what. Jua, mvua, vyote ndivyo vitakuwa juu yake, lakini atamshabikia yeye tu.
Huyu hapa anasema kwamba Ndege, no, you love the way she used to edit herself. Anasema alafu yeye mwenyewe ameshindwa kujikubali, nyie mko mnakaa hapa, we love her the way she is, we love her, we love her. Jamani.
Kwamba mnapenda kila jinsi anavyojiedit.
Kwamba no, nyie mnapenda jinsi ambavyo anajiedit.
Okay.
Anasema yeye mwenyewe ajikubali ndio maana anaedit, alafu wewe unakuja kusema we love her, we love her.
Anaamua kujiedit.
Mwingine sasa kwamba anajiita Veronica, amekuja na kusema kwamba kwani Zari alishakukosea nini Mange Kimambi? Yaani bila kumtaja Zari maisha yako yanaonekana hayaendi kabisa. Unaona, huyu anajiita Veronica, lakini huyu hapa anajiita Sherina amekuja na kusema kwamba huyo Zari mbona maisha yake hayaendi bila kumbulu Wema Sepetu kila siku.
Okay. Kwamba kila siku hawezi akatembea.
Kwamba kama huyu hapa maisha ya Mange Kimambi hayaendi, mbona Zari yeye bila kumbulu Wema Sepetu maisha yake pia hayaendi?
Maisha yake hayaendi. Jamani. Kwani wote hapo ukiangalia, unasema bana nye, wote mastar, mtafuta ustar.
Huyu hapa huyu anajiita Hidi amekuja na kusema kwamba anamuonea Wema jamani, Wema hajawahi kumwanza ila yeye kutwa kumuongelea binti wa watu vibaya, sijui yukoje Zari.
Na Wema kwamba yeye sio mchokozi. Wema ni mkimya sana. Mpaka kuna kipindi fulani Wema aliacha kupost akasema Wema vipi mbona siku hizi haonekani mtandaoni? Lakini amerudishwa mtandaoni na changamoto ya Zari the Boss Lady.
Sherini hapa akaja akamjibu huyo Hidi kwa kumwambia kwamba alafu bado kuna Mtanzania mpumbavu anasapoti Wema Sepetu kutokana na Zari. Yaani sijui lini tutajifunza kupenda vya kwetu hata kama ni kibaya kiasi gani, ndo cha kwetu jamani.
Tukikubali hivyo hivyo na ubaya wake.
Kwa hiyo hapa anachukiaga Watanzania kuona wanasapoti Wema kutokana wetu
Ana. Ya, so unajua Watanzania tuko hivyo. Kwamba anataka wote Watanzania tuwe sehemu moja. Huwezi kumpangia mtu. Unajua kwa mfano hadi kwenye mipira tu hapa mtu anakuwa kwamba Simba ni ya Tanzania lakini yeye alikuwa Kaizer Chiefs wakina Baba Levo mpaka anasema leo nakunywa bia kwa sababu ya Simba kapigwa magoli mengi. Kwa maana ilikuwa ni hatari.
mtaani jana. Yaani Simba ikipigwa hivi goli Tanzania wao ndo wamefunga.
Kelele za hatari, shangwe. Kwa maana yake huwezi kumpangia mtu yupi amshabikie.
Yeah.
Hata kama ni cha nyumbani anakikataa.
Kwambia Tanzania kuna wasanii hapa. Mimi niko Nigeria. Mimi siwezi kusikiliza muziki wa Tanzania. Mimi nasikiliza kina Wizkid, Davido. Hivyo yani unajua kila mtu ana hobi yake, huwezi kumpangia kwamba sasa wote tukao tumshabikie Wema, wote tumshabikie Hamisa, tumshabikie kwa sababu wote ni Watanzania. Kwa hao ambao kwa Zari kuna kitu ambacho anakipata kwa Zari na wengine ambao kwa Wema kuna kitu wanakipata kutoka kwa Wema Sepetu, kwa muache.
Huyu hapa akaja akasema anaitwa Karini Baby, amekuja kusema kwamba yani ni wapuuzi hivi, hawaoni huyo Zari anavyombulu Wema Sepetu kila mara, sijui Diamond akilalaga naye huyo Zari waga anamuita Wema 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 Wema. Hata sielewi ni kwa nini Zari anamtusigi sana Wema, alafu ni mjinga kweli kweli. Unakuta ni mtu mwingine mijinga ya Kitanzania inatetea wakati huyo Zari kwao ni Uganda, hata hawamshobokei hata robo.
Kwamba Waganda hawamuongelei hata robo.
Hawamshobokei Zari hata robo. Kwa hii story ya kwamba eti Diamond akilala anamuota Wema Sepetu, ndio maana Zari anamchukia Wema.
Kwa Wema Sepetu kama kwa maana yake shaga anahisi labda shaga mpa dawa. Jamani, unajua zile ikitokea hivyo ni mbaya sana. Tena usije ukaomba katika maisha yako ukawaje ukaota upo na mpenzi wako ukamwota mtu mwingine kwa sauti. Utajuta hiyo siku, utajuta, utaelezea mno, utaelezea Asha ni nani ulikuwa unamuita usiku. Hapo ndo utajua sasa ujui kumbe majira yameshabadilika.
Alafu anakuwa unasema Asha, mimi nakupenda sana, yani mke wangu yuko tu pale, lakini yani wewe ndio kila kitu.
Wewe ndo kila kitu. Tazama ile hela niliyokupa ile. Ndio uamini kabisa mimi nakupenda. Inakuwa ni kesi sana.
Jana mimi mke wangu amelala njaa, lakini wewe nimekupa zaidi ya 50,000.
Yani hapo ndo alafu naota hizo ndoto aga zishindwe kabisa katika maisha yangu. Maana hizo mbaya sana hizo. Hizo ni mbaya sana ndugu yangu. Siombe. Unaweza kujisikia kama unaota tu kawaida kumbe unapiga masauti. Ila omba tu mke wako pia awe amesinzia asisikie.
Na nakuahidi mimi nitakuletea tu hela. Sema mke wangu alikuwa makini yani leo kipindi nataka kuiba ile hela, sasa nikawa nimekamatwa.
Kanibana sana.
Huyu hapa anajiita Maria, amekuja na kusema kwamba asipomtaja Zari atatoa wapi hela za kununua dawa na kuendelea? Acha mtaje angalau apate chakula, maskini jeuli, maskini jeuli yeye.
Nani sasa? Mange Kimambi.
Manake Mange Kimambi yeye.
Hela kununulia dawa za nini? Dawa za maumivu au?
Sijui. Huyu hapa anajiita Hope Love anakuja kusema kwamba wanajifanya hawayaoni kabisa, tena wanajifanya kumtetea kati yeye ndo huwa anaanzaga maneno na Watanzania. Anasema kwamba wanamwabudu mtu kisa tu ana hela, yaani tabia za Zari haziendani kabisa na yeye alivyo. Po
Kama kisa na pesa ndio maana mashabiki hadi wabongo wanamwabudu.
wanamwabudu. Sasa anajiita Asha Ali amekuja na kusema kwamba yani huyu dada huwa hakupi raha hata kidogo. Hivi na wewe hujaachiwa pesa za urithi utambe kidogo bwana Mange Kimambi.
Kwamba mume wake bado yeye yupo. Ndio maana pesa za ulisi hajaachiwa.
Bwana, weka comment yako hapo chini nasi tutapita nao na tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.